Nimetaka kukusaka sasa hivi. Kimwanamke gani kinachokuzuzua mpaka unakuwa utulii nyumbani? Kwa sura gani? Kwa ubao gani ule mwanamke ana nini? Kanizidi nini mimi? Niangalie vizuri na kasoro gani mtoto wa watu? Niangalie vizuri. Niangalie vizuri. Nimekosa nini hapa? Umekosa kitu gani? Uzembe wako. Mtoto nimekabilika. Umeendelea kwa kimbaombao chako siku ya tatu, si ndio umeenda huko? Naona nilivyomwagia maji haujalizika, umeenda kubembeleza huko. Umekosa nini kwangu wewe? Mbona unanifanyia vitu kama hivyo jamani?
Sikiliza wewe mwanamke. Nisikilize vizuri sana tena unielewe kwa makini sana. Nimekusikia wakati unatoka kule unajiongelesha ongelesha, si unaongea nini? Kinachokufanya upige makelele ni kitu gani? Hiyo ndo adabu uliyofundishwa kwenu? Nakuuliza wewe, hiyo ndo adabu uliyofundishwa kwenu?
Sio kwamba adabu hapa ni kwangu, sijakataa, lakini pia wewe ni mpenzi wangu, naishi na wewe.
Sawa, uko sahihi. Sasa kwa nini unapanda juu na wewe mwanaume? Yaani kabla sijakasirika, ninaiomba hiyo simu nipe. Ndo tuelewane. Naiomba hiyo simu unipe, ndo tutaelewana.
Si msitoi, sio kirahisi kama hivyo unavyofikiria.
Eva, kumbuka mpenzi wangu, wewe ni mtu muhimu sana. Wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye Mwenyezi Mungu alikushusha.